Korea Kaskazini imesema mazoezi ya pamoja ya Marekani na Korea Kusini yataliweka eneo hilo katika mlipuko. Kivipi? Basi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana kuhusu kauli iliyotolewa na Korea ya Kaskazini. Makala ya Korea Kaskazini yenye kichwa "Hakuna mwisho wa harakati za vita visivyokoma" inasema ni haki halali ya nchi huru kujitayarisha kwa njia zenye nguvu zaidi za kujilinda ili kukabiliana na hali mbaya na vitisho vinavyotarajiwa. Hatua kali za kivita za nyuklia za Marekani na uhamasishaji wa vibaraka wa Korea Kusini zitakaribisha mapigano yanayolingana. Mnamo mwezi wa Aprili, ikulu ya White House ilitangaza azimio la Washington la makubaliano kati ya Korea Kusini na Marekani kuhusu uzuiaji wa nyuklia, ambao makala hiyo ilieleza kuwa tishio la nyuklia na usaliti dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea ya Kaskazini. Marekani imesisitiza kuwa mazoezi yake ya kijeshi hayakusudiwi kuichokoza Korea Kaskazini na badala yake yanalenga kudhihirisha kujitolea kwake kumlinda mshirika wake kutokana na mashambulizi ya Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, Korea Kaskazini imesema kwamba haikufanya mashambulizi isipokuwa tu imefanya majaribio ya silaha zake. Hali hii bado inaleta mzozo wa kieneo na inasababisha wote wawili wasipate maelewano. Korea ya Kaskazini mara kadhaa imekuwa ikionya nchi ya Korea Kusini pamoja na Marekani kuhusu mazoezi yanayoendelea kila wakati. Hata hivyo, hali nchini Korea imekuwa ikipamba moto hivi karibuni, huku Korea Kusini na Marekani zikiendesha mara kwa mara michezo ya kivita katika eneo hilo. Korea Kaskazini imejibu kwa majaribio ya makombora na maandamano kwamba silaha zao zinaweza kufika sio Seoul pekee bali pia Japan na maeneo mengine. Korea Kaskazini ilionya siku ya Ijumaa kwamba mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani yanasukuma eneo hilo karibu na migogoro ya silaha. Makala ambayo imechapishwa kwenye vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vinavyomilikiwa na serikali inasema kwamba peninsula hiyo iko ukingoni mwa mlipuko na kwamba mazoezi ya pamoja ya kijeshi yamekuwa yasiyofichwa na hatari zaidi. Chombo hicho pia kilisema kuwa zoezi la kuangamiza nguvu za nyuklia ni fahari kwa watu wa Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, Korea Kusini na Marekani zinatazamiwa kuanza mazoezi yao makubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kutokea, yakifanyika kwa awamu tano kuanzia Mei 25 hadi Juni 15. Yatahusisha vikosi vya angani, baharini na nchi kavu na yatajumuisha ndege za kivita za F-35A, AH-, helikopta za 64 Apache, lakini mizinga mbalimbali na kurusha roketi nyingi. Pia itaadhimisha miaka 70 ya muungano kati ya Korea Kusini na Marekani na kumbukumbu ya miaka 75 ya jeshi la Korea ya Kusini. Mvutano huu kati ya Marekani, Korea Kusini pamoja na Japan dhidi ya Korea Kaskazini ni mvutano unaozidi kila kukicha na ni mvutano ambao haupati upatanishi kutokana na kila mmoja kuona kwamba anayo haki ya kufanya kile anachokiona. Korea Kaskazini wakati inafanya majaribio yake ya makombora inadai ni kutokana na mazoezi ya kivita yanayofanywa ya Marekani pamoja na nchi ya Korea Kusini pamoja na Japan. Mvutano huu unatajwa kwamba ni mvutano, kama mataifa ya ulimwengu hayataangalia mvutano huu, ni wazi utakuwa ama utakuja kusababisha mapigano ya moja kwa moja kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini pamoja na Japan na Marekani. Peninsula ya Korea ni kanda iliyopo Asia ya Mashariki inayotembea kusini kutoka bara la Asia kwa umbali wa kilomita 1100. Leo kisiasa, hali ya Korea Kaskazini na Kusini imegawanyika kwa kiasi kikubwa na inasababisha hatari ya kivita. Korea Kaskazini iko upande wa kaskazini mwa pwani na huenea kutoka China kusini hadi sambamba na latitude ya 38. Korea ya Kusini inaendelea kutoka eneo hilo na pia inahusisha mapumziko ya peninsula hiyo ya Korea. Peninsula ya Kikorea ilikuwa katika bahari ya kiasi cha mwaka 2010 na hasa mwishoni mwa mwaka kwa sababu ya migogoro ya kukua kati ya mataifa mawili.
Migogoro juu ya peninsula ya Korea sio mpya hata hivyo. Kama Korea Kaskazini na Kusini imekuwa na mvutano kwa muda mrefu kabla ya vita vya Korea ambavyo vilimalizika mwaka 1953. Katika historia, peninsula ya Korea ilikuwa imechukuliwa na Korea pekee na ilitawaliwa na dynasties kadhaa tofauti, kwa maana viongozi tofauti tofauti kama vile wale wa Kijapan, Uchina na Ufaransa. Lakini kutoka mwaka 1910 hadi mwaka 1945 kwa mfano, Korea ilidhibitiwa na Wajapan na ilikuwa inasimamiwa kutoka Tokyo kama sehemu ya dola ya Japan. Lakini mwishoni mwa vita vya pili vya dunia, Umoja wa Kisovieti ulipigana vita nchini Japan na mnamo Agasti 10 mwaka 1945 ulifanyika sehemu ya kaskazini ya peninsula ya Korea. Mwishoni mwa vita, Korea ilikuwa imegawanyika katika Korea Kaskazini na Kusini sambamba na latitude ya 38, na wajumbe wakaamua kuikata katikati Korea. Hii ilipelekea kuwepo kwa Korea Kusini pamoja na Kaskazini. Mgawanyiko huu ulianzisha mgogoro kati ya maeneo yote mawili kwa sababu mkoa wa Kaskazini ulifuatiliwa mno na Umoja wa Usovieti na ukawa wa kikomunisti, wakati upande wa pili wa Kusini ulipinga fomu hii ya kiserikali na kuunda nguvu ya kupambana na ukomunisti, serikali ya kiliberali. Matokeo yake, mwezi wa Julai mwaka 1948, kanda ya upande wa kusini ya kikomunisti iliandaa katiba na kuanza kushiriki katika uchaguzi wa kitaifa ambao ulikuwa chini ya ugaidi. Hata hivyo, mwaka 1948 Jamhuri ya Korea, kwa maana Korea Kusini, ikaanzishwa rasmi na Syngman Rhee akichaguliwa kuwa kama rais, na muda mfupi baada ya hapo USSR ilianzisha serikali ya ukomunisti ya kaskazini ya Korea ya Kusini. Lakini vita vyao vilianza miaka 1950 baada ya migogoro ya mipaka ya Korea Kaskazini na Kusini iliongeza mwanzo wa vita wa Korea. Na mnamo Juni 25 mwaka 1950 Korea ya Kaskazini ilivamia Korea Kusini na mara moja wanachama Umoja wa Mataifa walianza kutuma misaada kwa Korea Kusini. Hata hivyo, Korea ya Kaskazini ilikuwa na uwezo wa kuendeleza kasi kusini na mnamo Septemba mwaka 1950, hata hivyo, vikosi vya Umoja wa Mataifa vikaweza kuhamia kaskazini na mnamo Oktoba 19 mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang ukachukuliwa na hapo mvutano ukawa unapungua. Lakini hadi leo hii, tangu mwisho mwa vita vya Korea, mvutano wa mataifa hayo mawili unazidi kuongezeka. Kwa mfano, kulingana na CNN, mwaka wa 1968 Korea ya Kaskazini ilijaribu kumuua rais wa Korea Kusini, na inatajwa kwamba mwaka 1983 mabomu huko Myanmar yalihusishwa na Korea ya Kaskazini yaliwaua viongozi 17 wa Korea Kusini, na mwaka 1987 Korea ya Kaskazini ilikuwa na mashitaka ya kushambulia ndege ya Korea Kusini. Na mapigano pia yamefanyika mara mbili na mipaka ya bahari, kwa sababu kila taifa linaendelea kujaribu kuunganisha peninsula na mfumo wake wa kiserikali. Mwaka wa 2010 mvutano kati ya kaskazini na kusini ukawa juu sana, na hata baada ya ujio wa Kim Jong Un mvutano kati ya Korea mbili ukawa unazidi kutokana na kile ambacho Bwana Kim Jong Un aliamini kwamba nchi yake inapaswa kuwa taifa kubwa linaloaminiwa na linaloogopwa hasa kwenye upande wa kijeshi, na ndio maana amekuwa akizindua mara kwa mara makombora ya masafa marefu, masafa ya kati na masafa mafupi, na wakati mwingine akizindua nyuklia ambayo nchi za Magharibi pamoja na Marekani zimekuwa zikionya mara kwa mara juu ya uzinduzi wa aina ya silaha hizo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adam Hussein.